Yes, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, Akili the Brain, Hennessy pamoja na LYY, right?
Yeah, man.
Yes, LYY ambaye yuko kwenye management moja of course ya muziki pamoja na Hennessy ambayo yuko chini of course ya kwenye studio ya Akili the Brain anapofanyia kazi zao mpya. Video mpya ya Hennessy, Push Push, right?
Yeah, man.
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, Akili, hivi karibuni nilikuona kwenye 5 Select na miongoni mwa issues ambazo niliziona kwenye comments ni kuhusiana na competition ya producers ambayo tulikuwa tunaiona zamani. Producers walikuwa wana run zile top 20 za radio. Ngoma za radio tukizisikiliza zile 20, mtu anasema da, ngoma za P-Funk Majani 10, ngoma za Makochali labda 7, umeshaelewa?
Yeah.
So wakati huo producer huyo unaona kuwa mkubwa zaidi kwenye Bongo Flava, na hiyo competition sasa hivi either inashuka au haipo au hatuisikia au hatuioni sana kwenye Bongo Flava.
Well, sasa mimi ninavyodhani nategemea na time inavyokwenda, au sio? Unajua nadhani updates. Wakati enzi hizo tulikuwa hata simu hatuna, au sio?
Yeah.
Tukaja tukapata vitochi, tukaenda tuka-update tukapata. Sasa hivi kila kitu tunagusagusa tu, tunaiona dunia. So mi naona enzi hizo tulikuwa kidogo, studio pia zilikuwa chache. So studio ulikuwa na hesabu tu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10, nasema studio zipo 10 zinahesabika. Sasa hivi zimekuwa, unajua, kutokana na technology software, enzi hizo tulikuwa tunafanya zaidi manual, vitu vingi yani tunafanya manual, au sio? Alafu ilikuwa ni ugumu, so vitu vinabadilika. So mi naona kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu there are lots of producers streets, umekaa mtu ana kichumba tukakaa ndani na mashine yake, kompyuta yake, anapiga kazi, anatengeneza beats, anatoa, anamwimbisha msanii yoyote, anaimba. So inakuwa hata kwenye zile charts zinakuwa, tuseme kwa fikra yangu unavyoona, ma producers wako wengi, so haihesabiki bwana, labda Akili yupo, sio nani, unakuja kuta Akili yupo, kumbe unakuja kumuona P-Funk yupo, kitu kama hicho unaona.
Yeah.
So kwa sababu sisi tulianza na tulikuwa kidogo, unaona, lakini time inavyokwenda na tunavyozidi kwenda, au sio, wengine hawataki kuonekana producers wa sasa hivi
Hennessy kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, kaa tayari pia kwa ajili ya Kalisa, na Kalisa na issue kubwa sana ambayo anakwenda kuifanya nje ya Tanzania ambayo ningependa pia kumuuliza Hennessy. Hennessy, ukiambiwa uchague labda kijana ambaye ni mtanashati, ana muonekano mzuri wa kwenda kuwakilisha labda nchi kama Tanzania kwenye Mr. Africa, ni modo gani Bongo ambao unamchagua ambao unamuona yuko popular? Najua hayo mambo unayajua, unayafuatilia, sometimes unayaona kwenye mitandao ya kijamii.
Naweza nikasema mimi ningekuwa Moro ningesema Hennessy, lakini ningekuwa pale iko fresh ningechukua bendera.
Ungejipeleka wewe mwenyewe.
Yeah, hapo hapo.
Okay, katika miongoni mwa vijana wenye mvuto zaidi kutoka Tanzania ambao unaweza ukaiwakilisha Tanzania katika Mr.
Yeah.
Africa, si ndio? Bana, mnaweza mkamwangalia Hennessy alafu baadaye labda tukaja tukamuuliza Kalisa.
wakamtumia as a model.
Muona bana, nipeni mitazamo yenu right now kupitia Instagram kuhusiana na Hennessy kwenda Mr.
Check it, you know?
Africa. Muona bana, kuiwakilisha of course.
Kwanza unajua wanicheki hapo, si unajua 662 63, you know?
Urefu kitu gani kingine? Makea 63.
Check the nywele. Nywele iko real pia, my brother, you know what I'm saying?
Ah, okay.
So swaga ipo, English ipo kama Barnaba anaongea hapa.
Sio
Talk full English wakitaka, you know? Swahili inaenda. Versatile vipi?
Lugha.
Lugha ipo.
Okay.
Yeah, nga nga nga.
Mtanipa kura zenu kuhusiana na Hennessy, baadaye tutakuwa tuko na Kalisa pia. Unaweza ukaitambulisha video yako.
Ayo, it's your boy Hennessy aka H Double. Ngoma yangu ya pili right now on the Bongo Flava inaitwa Push Push premiere right here, FNL. Don't touch that dial, stay right there. Enjoy. Blow.
Kill the brain. Space, baby. H-double-N, baby. Spacious. Cause we push, push in the TTZ. Push, push, we want them dollar. Push, push, keep BB she. Push, push, say don't lala. Push, push in the TTZ. Push, push, we want them dollar. Push, push, keep BB she. Push, push, say don't lala. Cause we push, push, no lie. Like the kush, kush, we high. Beats tush, tush, they try. But we whoosh, whoosh, that's right.
'Cause I gotta be in these damn, damn streets. So much fake smiles and I see my enemies trying to get close while they used to doubt me. Lala, push, push in the TTZ. Push, push, we want them dollar. Push, push, KBBG. Push, push, say don't lala. Stock a story, so don't bore me. I'm all about my paper, man, I'm all about my cash. Ila wanna see me 6 feet under. Ila mimi baby sikikati tamaa. Gonna make noise like a sounding thunder. Got no time for no man's blunder. So I keep praying to Almighty Mungu. Please help me, yo, hali ngumu. I might crack a smile, but I damn ain't funny.
Yes. Nipe mtazamo wako juu ya kazi mpya ya Hennessy Push Push kwenye Friday Night Live ya East Africa TV, na baadaye pia utaikuta kwenye bio yake kupitia Instagram
In these streets, it's always damn sunny. My G's like my yo, rest in peace to the prodigy. I'ma stay a G. Growing up in the West, now I'm back
Hennessy, Hennessy.
@Hennessy Hennessy L E I, right?
in the East, still catching daisies. City of peace,
Yeah.
Yes, My Love ni rekodi yake ambayo imeshatoka na video yake itatoka baada ya siku kadhaa, chini ya Hennessy of course, ni management ambayo management yenu inaitwaje tena?
Spacious Africa. Spacious Africa.
Spacious Africa, na ni video yake itatoka chini ya Spacious Africa, My Love, L E I, right?
Yeah.
L E I kwenye Friday Night Live ya East Africa TV. Nipeni kura zenu kama anaweza akamkalisha Kalisa, tumpokonye ticket leo leo Kalisa, hamna kwenda tena, tunamdondosha Hennessy kupitia Friday Night Live ya East Africa TV. So kaa tayari pia kwa ajili ya Mona Lisa. Kaa tayari kwa ajili ya Mona Lisa on Friday Night Live. Anasema yes, Hennessy ana deserve, ila Kalisa tumeshai kumuona bila shati, so Hennessy vipi? Hennessy unajitia vyuma kama Kalisa, hamna kitu.
Yeah, mi fresh kama kawaida. Waende Instagram waona vitu vingi pale. Yeah.
Kila nakushangaa sana. Anasema una mpango wa kuacha muziki nini? Una mpango wa kumkimbia nini? Eti.
Amna.
Amna, labda anaweza kuwa bodyguard.
Anaweza kawa bodyguard, right?
Sio mbaya.
Bana, nilikuwa niko na Hennessy Akili the Brain kwenye Friday Night Live ya East Africa TV. Hope you check out the video. Ipo Instagram @HennessyHennessy. Kuna lolote ambalo ungependa kumalizia?
Mi napenda tu niongee na watu wangu, niwaambie shukran sana kwa ku make this video happen. Lucas Swahili ka direct kukali sana. Wale watu wote wa Push Push ambao wamekuja wametusaidia. Thank you very much. Spacious Africa tunakuja na kasi. Brother wangu hapa Akili ana ngoma mpya inakuja this week, kwa hiyo stay tuned. Elder Boy ngoma yake My Love iko sokoni sasa hivi, videos coming out very soon. Spacious Africa, we have a different design. Unajua muziki zetu hapa tuko watatu lakini ni tofauti. Eli ana sound yake, bro ana sound yake, mimi na sound yangu. Umeelewa? Mimi nachanganya labda English sana na nani, lakini kama ngoma ya Push Push na bang sana kwenye maclubs na vitu kama vile hata nje. But waendelee tu kusupport kwa sababu sisi tunataka to carry that Tanzanian flag outside international, ili watu wakiangalia Tanzania waseme, ah, kweli hawa jamaa, there's some real artists out there.
Right.
Yeah, man.
Hii ni Friday Night Live ya East Africa TV. Stay tuned kwa ajili ya Mona Lisa. Niko na Bill Sepenga, pia niko na DJ Dare.
Bana niko yeah man. Mzee bana, mimi niko na Mona Lisa forever young. Hivi mami we mkorogo ulikupitaje pitaje?
Ah, ulinipesa pembeni kwa kweli.
Sio mchezo, ujue kizazi cha kwenda kile watu wanajipiga mikorogo humu kweusi nini, lakini umevumilia. Bwana sema unapendeza sana, ni kila unavyozeeka unazidi kuwa mzuri.
Asante.
Kama mtoto lakini kama 30 na kitu hivi.
Kwa hiyo unanipigia mahesabu. Kwa hiyo kuniangalia unaona nina 30 na ngapi?
Nikimwangalia Wema Sepetu anasema miaka 30 afu una miaka 10 nyuma yake ya umaarufu. Bwana 40.
Kweli utakuwa umenichoka.
Ah, hiyo nimekutest tu.
No, kwa sababu watu wengi wameniona ni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanadhani mimi ni mtu mzima kivile. Anyway, sio msichana mdogo, lakini pia bado 40 sijafika.
Ila ndo unaelekea. Mimi nikamwambia director wangu Malcolm haelewi. Bwana umeona anaingia ndani, lakini kaa tayari kwa story ya Wema Sepetu. Kuna pasta anataka aombewe, kuna vipeperushi vimetembea tembea downtown hapo unaviona kwenye mabango town. Umeona bwana Duma actor na jina lake jipya Talanta Boy. Kuna mwenye jina ambaye kalalamika au bwana, na kuna wengine sasa wasanii wa Bongo Movie inasemekana wameibiana mpenzi. Hizo stories zote utazipata hapa hapa kwenye FNL. Hola.
Yeah.